I can authoritatively confirm to you that the house of the Speaker of the National Assembly in Tanzania, Madam Tulia Ackson, has been set ablaze completely by angry youths who are protesting. Those are new developments. Let's see how this Tanzanian revolution goes. Reports are coming out that Mama Samia Suluhu is considering a handshake with the popular opposition figure Tundu Lissu. Tundu Lissu is currently under solitary confinement under the custody of Tanzanian police. But the intelligence community are telling Mama Samia Suluhu that she has to be announced as the president first so that she will have that prerogative of power to actually cut a deal with Tundu Lissu. I don't know how the people of Tanzania are going to perceive this after all that they have been fighting for in the past 3 days, but things may get hot. Let's see how it goes.
Pahali nilikuwa nawaambia wamekalia vikao na wakuu wa majeshi sio Tanzania. Mama Samia alitorokea kumbe Uganda. Sasa hivi Mama Samia yuko Uganda and pale ndio wanapangia venye kutakuwa kulingana na the situation ya nchi yake. Yaani Watanzania wamemsukuma mpaka rais ameondoka nchini, ameenda nchi jirani Tanzania. Alafu pia Diamond Platnumz yuko hapa Kenya, ametorokea Kenya, yupo kule Mombasani tunavyoongea hivi. Ya kuna baadhi pia wana watu maarufu wanataka kutoroka kwanza kutoka nchi kwa sababu nchi sasa hivi kuna joto jingi sana. So kuna baadhi ya watu ambao wanapanga kuondoka. Pia Mwijaku anapanga kuondoka kwenda nchi ya Waarabu. Ya, ndio habari nayoipata sasa hivi. Mama sasa hivi yuko Uganda. President Samia Suluhu yuko Uganda kwa Museveni.
Kumbuka Mama Suluhu akituambia tumefanya investors wametoroka kwetu, wameenda huko kwao. Suliona walienda kwao, sasa unaona vitu zenye wamezaa. Machiwawa venye wanawasumbua. Si alituchekelea ati tumefanya ni ma investors wametoroka wameenda huko kwao. Sasa angalia ma investors Kenya wanafanya huko kwao. Wamejaza machiwawa. Alituchekelea ati tumefanya ma investors wametoroka huko kwetu. Sasa ma investors wameenda kuinvest mpaka wakazaa hawa. Sasa investors wenye walienda, ma investors wenye walienda Tanzania, mnaweza rudi sasa, hata huko ni kubaya hata kuliko huku. Kujeni huku tena. Lakini msikuje kuzaa hawa kama hawa wenye watakuja kutusumbua huku. Si alituchekelea ma investors wametoroka. Angalia sasa kenye ma investor wamewazalia.
So guys, mimi kwa history yote ya maandamano, kama iko mtu ninahurumia. Kama iko mtu ninahurumia ni Githinji. Akaya akijua kuna watu lazima waonyeshane ni wanoma kuliko TZ. Akaya akijua kuna watu lazima waonyeshane ni wanoma kuliko Nepal. Aya. Anyway, ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako fanya nini? Chako fanya nini? Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na mkae mkijua si ni wanoma. TZ asiwaonyeshe nini? Si ni wanoma. Si ni wanoma. Msiambiwe. Na mtu ajitayarishe.
Habari inavyofika, Mama Samia yuko karibu kuachilia madaraka. Sasa hivi wamekaa kikao na mkuu wa jeshi pamoja na viongozi wakuu serikalini kwa sababu usalama wa taifa umekuwa mbovu zaidi, na wanasema kulingana na ripoti inayoipata, wakijaribu kuapisha mama ama kumtangaza mshindi, wanaona Tanzania itaharibika zaidi. Yani Tanzania itaharibika, itaharibika totally. Kwa hivyo wako majadiliano na tujui sasa kutakuwaje, lakini Watanzania wameamua wao wanaenda Ikulu kutembelea Ikulu kidogo. Ya But right now the situation in Tanzania ni mbaya kidogo, ni mbaya kidogo. The pressure imepanda sana. Inaonekana watu walikuwa na hasira ya muda mrefu zaidi, wamechoka mateso, wamechoka kukandamizwa, na Watanzania wanasema wanataka katiba mpya, wanataka Tanzania mpya yenye haki na uhuru, kwa sababu watu wametekwa, watu wanafanyiwa maovu, watu wapelekwi mahakamani. Ya, imekuwa ni machungu makubwa sana. I can feel that pain in fact. And yeah, so pressure ikiendelea inavyoendelea sasa hivi, Samia anaelekea kujiuzuru, yeye na mtoto wake, na wanapanga kutorokea nchi ya Waarabu, Dubai, kwa sababu ya usalama wao. Hii ni taarifa anayoipata sasa hivi.